Mashirika mengi ya kahawa yanapoendelea kukabiliwa na madeni mengi, wakulima wa kahawa wamebaini kuwa walitarajia kupata kiwango cha shilingi 128 baada ya mauzo ya kahawa yao, lakini walipewa kiwango cha chini cha shilingi 52 kutokana na mikopo iliyochukuliwa na viongozi wao bila idhini.
Tunasikianga kuna ndeni na tunasikianga ndeni ni ya nini juu hakuna kuelezewa hiyo ndeni inatoka wapi. Kwa sababu sisi kama farmers tuna ile shamba tunakuanga tunalima kahawa na hiyo kahawa bado inatoa pesa na hatujawahi kujua hiyo pesa inapelekwa wapi, lakini wanachukua pesa. Sijui sasa tumesema tuchunguliwe, ichunguzwe kwamba kama hiyo pesa wanaweka kwa mifuko yao ichunguzwe, na hiyo kitu tumepeana hiyo kazi na imesemekana itaanza, ndio tutajua ukweli ya hiyo pesa inaendanga wapi. Juu sisi kama farmers hatujui hiyo pesa inaenda wapi, juu inafaa kutusaidia. Kama umechukua loan inafaa ikuinue. Sisi kama wa farmers hatujainuka bado tunalia, na tunalia kwa nini? Sile mazida tuna mashida tunapata juu hatuna hiyo pesa.
Mwanachama mtendaji wa vyama vya ushirika Calbert Jeru amewahakikishia wakulima uchunguzi sahihi utafanyika kulingana na mujibu wa sheria za vyama vya ushirika, hapa akiwahakikishia wakulima wa kahawa kuwa uchaguzi utafanyika tarehe 12 Julai mwaka huu katika viwanda vyote vilivyo chini ya Mutira.
Na sheria and after much consultation with the Cooperative Law and Cooperative Act tumetangaza uchaguzi, na hiyo uchaguzi tumesema itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka huu wa 2024 katika factory zote ambazo ziko under Mutira Farmers Cooperative Society. Kwa hivyo kwa muda huu katikati ya hii siku na ile siku tumesema mambo na management itakuwa imerudi sasa kwa ofisi yetu, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba mali na kila kitu kuhusu ofisi iko in safe custody and everything that our people want is taken care of.
Mwakilishi wa wadi ya Mutira, Kinyua Wangoi, na mwakilishi wa vijana Bernard Gichagi wamebaini kuwa pesa zote zilizoibwa zitarejeshwa baada ya ukaguzi kufanyika, huku wakitoa wito wa uvumilivu.
Tunataka pesa. Ukiangalia wale wakulima wengi wa kahawa, kina kama huyo mama yuko hapo, ukimwangalia anaonekana ni mnyonge. Na ni kwa sababu gani? Ile pesa anapatiwa ikitoka kuuzwa mauzo ya kahawa, anapatiwa kitu kidogo. Je, ukiangalia hapa ni gari gani, ni magari mangapi unaona hapa ya wakulima wa kahawa? Ni magari ni wangapi unaona na suti hapa? Sisi ni maskini.
Na wenye walikuwa wanakula mali ya Mutira, wenye walikuwa wanakula mali ya Mutira na wenye wamebeba mali ya Mutira wakuwe tayari kurudisha mali yetu yote.
Triza Mwende, Undugu TV.